Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tusema ni asante kwa sababu ya siku ya leo ambao umetuleta Bwana. Tuko katika Machakos Town Bwana, ikiwa ni ukumbusho wa wale vijana ambao walikufa Bwana. Kuna vijana ambao walikufa ambao ni wa hii town, Rex Masai Bwana, tunamkumbuka na Erikson. Wacha Bwana, tunapoanza maandamano yetu Bwana, hakutakuwa umwagikaji wa damu katika jina la Yesu Bwana. Hakuna kijana ambaye atakufa katika Machakos Bwana, na mahali popote ambapo kuna haya maandamano, tunakataa abductions Bwana, tunakataa hata kusumbuliwa kwa vijana Bwana, katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana tukasimame kama vijana katika hii hali na tukahesabike katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini.
Na kwamba kijana aliyepigwa risasi wa kwanza akauliwa jijini kwa Rex Masai, na ni kijana ndugu yetu kutoka hapa Machakos. Na leo tuliandikia polisi, tukatangaza kwa mitandao, tukatangazia serikali ya William Ruto kana kwamba leo tuko na maandamano ya makumbusho ya hao vijana ambao waliuliwa, wengine wakavunjwa vunjwa kwa kupigwa na polisi, hawakupigwa na terrorist, walipigwa na polisi. Kwa hivyo leo tunasema tupo hapa Machakos, tutaandamana kwa street zote za Machakos kwa amani, na hakuna mtu atavunja mali ya mtu. Walio hapa si wote ni wapenda amani, ni vijana ambao tunapenda nchi yetu ya Kenya, ni vijana ambao tunaomba ridhaa kwa kila mmoja, na tunasema kana kwamba lazima tuwe, tuonekane, tusikike. It's no longer the time we were told that youths are there to be seen but not to be heard. Now we are on the table. If we are not on the table, let us be the table. Na hiyo meza kama watatualika tutaiangusha, tutaisukuma ianguka, we'll turn the table.
Yes.
So the police, the government must listen to us. From today henceforth, anything that is being done in this nation, the youth must be consulted, the youth must be included. Tuachane na porojo ya kusema si ni viongozi wa kesho. Kesho yetu ni leo.